Sana na sauti huwa inazalishwa kwenye structure au sehemu ya koo ambayo kitaalam inaitwa larynx. Koo ni sehemu iliyo extend kutoka kwenye base of skull au tunaita skull base kushuka chini mpaka kwenye koromeo tunaita cricoid cartilage. Ile sehemu ya kati tunaita koo. Na koo imegawanyika sehemu mbili, yani kuna sehemu mbili za koo. Kuna sehemu ambayo kitaalamu tunaita larynx na kuna sehemu ya pili ambayo tunaita pharynx. Pharynx ni sehemu ambayo inapitisha chakula, lakini larynx kazi kubwa ni kupitisha hewa, lakini pia kazi nyingine ni kufanya phonation, yani kuzalisha sauti. Kwa sauti huwa inazalishwa kwenye hii structure ambayo kitaalamu inaitwa larynx. Sasa kwenye larynx kuna vi-structure, yani kuna vimisuli kwenye larynx ambapo ukiwa unaongea hewa inakuwa inatoka nje. Yani kwenye physiology ya kuzalishwa kwa sauti, ukiwa unaongea hewa inakuwa inatoka nje. Ndio maana unaweza ukapata shida kidogo ukijaribu kuongea ukiwa unavuta hewa ndani. Ni kitu ambacho kinaweza kisiwezekanike au ukajikuta unapata shida sauti isitoke effectively, yani isitoke kwa ufanisi. Sasa ukiwa unavuta, ukiwa unaongea sauti hewa inakuwa inatoka nje. Kitendo cha hewa kutoka nje ina push vile vi structure, yani vile vi pale kwenye larynx, vile vi structure vinagongana, vinaleta vibration. Hiyo ni physiology ambayo sasa inafanya sauti iweze kujitengeneza. Sasa kutofautiana kwa sauti kutoka mtu, yani sauti ya mtu mmoja na mwingine kuwa tofauti, hiyo ni kulingana na maumbile ya koo. Vile ambavyo mdomo wako ulivyo, yani arrangement ya meno, lakini pia pua yako ilivyo na structures ambazo zinapatikana kwenye koo kwa ujumla. Sasa